Maisha magumu. Leo tutaomba kwa ajili yao. Wako watu ambao wakati fulani kuna mambo yalitokea na hatimaye wako magerezani. Tutaomba leo kwa ajili yao. Wafungwa waliofungwa katika mambo ya kiroho, leo tunaomba kwa ajili yao. Wafungwa waliofungwa katika mambo ya kidunia, kuna wakati fulani kuna mambo waliyafanya duniani na hatimaye leo wako magerezani. Tunaomba kwa ajili yao. Leo tutaomba kwa ajili yao. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeishi na kutawala milele zote, asubuhi ya leo tunapohitaji kupokea mibaraka ya tafakari ya neno lako katika mifululizo hii ya mada zinazosema usiogope. Hebu Bwana, tunawaweka ndugu zetu, rafiki zetu, wazazi wetu wanaopitia changamoto mbalimbali. Lakini leo hasa tutaangalia habari za watu ambao wamefungwa, wako magerezani. Kuna wafungwa wa kiroho. Wenda hata mimi kuna jambo fulani nimefungwa, na kuna rafiki yangu amefungwa. Kuna wengine wamefungwa katika uraibu, kuna wengine wamefungwa wakiwa magereza ya kidunia haya. Changamoto hizo zimefanya tufikie maisha haya. Leo Bwana tunahitaji utukumbuke. Leo Bwana tunahitaji utupokee. Kuna wengine wamefungwa vifungo ambavyo watu fulani wamewafunga, vifungo vya kishirikina, vifungo vya kiuchawi. Tunaomba kwa ajili yao. Mungu gusa maisha yao. Mungu wafungue, maana wewe ni Mungu unaye weka huru mambo. Wewe ni Mungu unaye wafanya watumwa wawe huru. Maana umesema katika neno lako ya kwamba ulikuja duniani ili kuwafungua wafungwa wawe huru, ili kuwapa masikini habari njema, ili kuwaganga wale ambao wameumizwa. Hivyo Bwana, kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya upendo wako, njoo utufungue. Njoo mfungue kaka yule, njoo mfungue baba yule, njoo mfungue mama yule, njoo mfungue, mfungue, mfungue kijana yule katika utumwa anaopitia leo, katika utumwa wa aina mbalimbali tunazozipitia leo. Bwana utufungue katika magereza tuliyozama leo. Bwana utufungue tuweze kuwa huru. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu Bwana unaenda kutuweka huru. Na leo tena, hebu tupatie maneno ya matumaini. Leo tena, hebu tupatie maneno yatakayotuwezesha kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye maumivu, kwenye gereza lililotufunga. Hatutendee kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Leo tena tuna neno lingine ambalo linatuambia ya kwamba lazima tutaendelea kuangalia haya, na leo tutaangalia sehemu nyingine kupitia kitabu cha Isaya sura ile ya 41 na fungu lile la 10. Tumeangalia habari ya usiogope, lakini pia tuliangalia habari ya kwa maana mimi niko pamoja nawe. Lakini pia tuliangalia ya usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Leo tena kuna habari njema inaendelea, inasema nami nitakutia nguvu. Nitakutia nguvu. Sasa tutalichunguza neno hilo, nitakutia nguvu, katika Biblia, na tutachunguza lugha kadhaa tafsiri ya hilo neno nitakutia nguvu, na hasa hilo neno nguvu linavyozungumzwa na kusudi lake hasa katika asubuhi ya leo, katika kupokea mibaraka ya asubuhi ya leo. Leo tunapokea mibaraka inayotaka kututia nguvu.
Mibaraka ya kupokea nguvu, mibaraka ya kujazwa nguvu, mibaraka ya kutiwa nguvu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo natamani kabisa ndugu wanaopitia changamoto za kufungwa na za kuwepo kwenye magereza mbalimbali, magereza ya kimaadili, magereza ya kiroho, magereza ya kijamii, ninatamani wafunguliwe. Na leo ninatamani watakaposikiliza, unapotazama na unaposikiliza uweze kufunguliwa. Sasa sikiliza hili neno nguvu. Kuna maneno haya tumeyachunguza. Tulichunguza neno la usiogope likiwa na maana ya alitila au aliyala, lakini pia tuliangalia neno lile la linalosema habari ya kuwa pamoja nawe, lakini pia usifadhaike, yera aliyela. Lakini leo tutaangalia neno lingine, na neno hili ni nguvu. Nguvu katika Kiebrania inamaanisha nini? Tunapozungumzia nguvu kwa ujumla, nguvu ni ule uwezo. Nguvu ni kuna nguvu maana ya adili. Lakini pia hebu tulichunguze neno hili kidogo anapozungumzia nguvu. Kabla hatujaingia kwenye hizo lugha, wao wanapotafsiri kwa lugha zao wanamaanisha nini? Anasema nguvu ni kutoa motisha, faraja au uwezo wa kiroho na kimwili ili kumsaidia mtu kushinda vishawishi, hofu au kutokata tamaa. Au kukata tamaa. Kwa hiyo mtu anapopitia wakati wa kukata tamaa, mtu anapopitia hofu, mtu anapopitia vishawishi, analazimika atiwe nguvu ili apate uwezo ushindi wa kushinda vishawishi, kushinda majaribu, kushinda hiyo hali ya kukata tamaa. Lakini tafsiri nyingine ya nguvu ina maana kwamba ni kitendo cha kuimarisha, kitendo cha kuimarisha imani, kitendo cha kuimarisha matumaini na kitendo cha kuimarisha, kumtia moyo mtu. Hiyo ina maana kutia nguvu. Ni lazima mtu atiwe moyo, atiwe nguvu ili kwamba aweze kustahimili, aweze kusimama, aweze kusonga mbele, aweze kuwa na tumaini ya kwamba hata kama niko gerezani leo, hata kama niko kwenye gereza hili, gereza la saikolojia, gereza la uraibu, gereza la hapa Katavi, gereza la kule Mbeya, gereza la kule Dar es Salaam, nimefungwa. Na hakika hii inaonyesha kwamba unaweza kutiwa nguvu ya kuweza kusitahimili na hatimaye siku moja unaweza kuwa huru. Lakini pia anasema au ni uwezo wa kusimama imara bila kurudi nyuma katika mazingira magumu. Wakati fulani unapitia mazingira magumu, na kwa kweli ili kusafiri salama kwenye mazingira magumu, kwenye safari ngumu, ili kuweza kustahimili kwenye mazingira magumu unayopitia, huenda ni magumu, ni mazingira ya maisha, huenda ni mazingira ya kazi, huenda ni mazingira ya biashara yako, unapitia mazingira magumu. Leo asubuhi ya leo, pokea mibaraka ambayo mibaraka hii itafanya uweze kustahimili, itafanya uweze kusonga mbele bila kurudi nyuma. Na yuko Mungu ambaye yeye peke yake atakutia nguvu, yeye peke yake atakujaza tumaini, yeye peke yake atakupatia uwezo wa kusonga mbele. Huenda wewe ni kiongozi, huenda ni kiongozi katika serikali, huenda ni kiongozi katika jamii, huenda ni kiongozi katika dini fulani, huenda ni kiongozi unayeongoza, kama ni mchungaji, kama ni shehe. Wakati fulani unapoongoza jamii yako, unapoongoza umma wako, unajikuta unakosa ujasiri, unakosa nguvu wakati ni namna ya kuongoza jamii hiyo.
Sikiliza, yuko Mungu asubuhi ya leo anayekuja kukutia moyo, anayekuja kukupatia mibaraka ya nguvu, mibaraka ya ujasiri, mibaraka ya kusonga mbele, mibaraka ya kutokata tamaa, mibaraka ya kutokata tamaa. Sasa nifuatilie kidogo katika sehemu hii tunapoelekea katika tafsiri ya kwa nini neno nguvu katika Biblia. Neno nguvu katika Biblia limeandikwa, neno nguvu katika Biblia. Biblia hii ambayo tunaichunguza na tunachunguza kila siku habari zake. Neno hili nguvu katika Biblia limeandikwa mara 861. Mara 861. Sasa likiwa lina mifumo tofauti tofauti. Tutazungumza kuna sehemu zingine utaangalia anamaanisha mtu kumpatia ujasiri. Mwingine anamwambia kwa nguvu zangu utakwenda. Hayo yote yamezungumzwa katika Biblia, lakini mimi nitachunguza mambo machache. Sasa neno hili nguvu, au kwa Kiebrania neno kutiwa nguvu. Neno kutiwa nguvu Kiebrania ilikuwa inamaanisha tazaki. Tazaki. Hilo neno tazaki inamaanisha kutiwa nguvu au kuwa na nguvu. Kwa hiyo Mwebrania anapokutana na neno la tazaki mahali popote anaposoma Biblia ikimwambia tazaki, inamaanisha kwamba kuwa na nguvu. Unatiwa nguvu, unatiwa moyo, kuwa imara, kuwa jasiri, usirudi nyuma, songa mbele. Inamaanisha inawakilisha kuwa imara, kuwa jasiri kama nilivyotangulia kusema, wala usiogope. Na Mwibrania anapolichunguza hili neno habari ya tazaki ni kama amri kwake, inakuwa inaonyesha ni amri. Na ndio maana wakati fulani Waebrania wanapolichunguza Biblia unaweza ukagundua kile ambacho walijifunza na hawataki kubadilishwa. Wanakuambia kwa nini Yesu anakuja na anakufa kwa ajili ya wenye dhambi, na wao wanapotazama njia ambayo Yesu anaipitia ya kumkomboa mwanadamu wanasema sisi bado tunamsubiri Masihi. Wakati fulani huenda yale maneno walioyaelewa, yale maneno walioelekezwa, yale maneno waliofundishwa, hili neno cha zaki wamebaki wanadhani kwamba labda pengine kufata hii mfumo ambao mbingu zinautumia ili kuleta wokovu kwa ulimwengu, wao wanadhani kwamba hivyo sio sahihi, na hivyo wameendelea kusimama imara kwamba sisi bado tunamngojea, maana tunavyofahamu yeye anayekuja kwa ajili ya ufalme wetu sio hivyo alivyokusudia, alivyotuambia. Wanavyomwangalia Yesu kama mfalme atakayekuja, na mpaka leo baadhi yao wengi wanaamini kwamba Masihi bado hajaja. Hii wakati fulani bado wamekaza katika amri ya, kwa wakati fulani walishindwa kuelewa Mungu alichokuwa anazungumza katika amri 10 na zile sheria za Musa, walishindwa kuzielewa. Kwa hiyo waliangalia sana kile kinachoonekana bila kuangalia kile kilichokuwa ndani ya sanduku la agano. Maana ndani ya sanduku la agano amri zilitaka watu waishi kwa upendo, wampende Bwana Mungu wao, wamheshimu kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote na kwa uwezo wao wote wampende Mungu, lakini pia wapende jirani zao kama nafsi yao. Sasa hili wakati fulani kwa Mwebrania lilikuwa na tashwishi, lilikuwa na wasiwasi ya kwamba hapana, lazima tubaki tusimame hapa. Kwa hiyo wanapozungumzia neno chazakiu inamaanisha kusimama imara bila kuyumbishwa. Kwa hiyo wao wasimama. Utagundua kuna vitu vingi wanavifanya hata sasa, wakikaza macho kwamba bado Mungu yuko pamoja nasi. Sasa katika neno hilo, lakini pia kuna maneno mengine tutakayoangalia katika Kiebrania. Maneno mengine ambayo tutaangalia kupitia hili neno la kutiwa moyo, lakini hasa tuzungumzie habari ya nguvu. Neno hili nguvu linaitwa ozi.
Ozi ni nguvu. Ile neno chazakiu ni kutiwa nguvu au kuwa na nguvu. Sasa kuna neno linaitwa ozi. Ozi ni nguvu kwa Mwebrania au kwa Kiebrania, ambalo hii nguvu anasema huonyesha nguvu za kiroho. Kwa hiyo kuna nguvu za kiroho na nguvu zinazohusiana na zinazotoka kwa Mungu zinaitwa ozi, au usalama ambao Mungu anautoa kwa watu wake. Lakini pia ni ujasiri ambao Mungu anautoa, anawapatia watoto wake. Lakini pia jambo lingine kupitia neno hili ya ozi, mara nyingi hutimirika katika Zaburi. Zaburi, unapoangalia ile Zaburi ya 20 na 27 fungu lile la 9, lakini pia utaweza ukasoma Zaburi ya 105 fungu lile la 4. Hii ina maana ni kwamba ni kusifu, ni kumshukuru, kumsifu Mungu kama nguvu ya waumini. Kwa hiyo inamaanisha ni sifa za nguvu kwa Mungu aliyewatendea hayo, sifa kwa Mungu aliyefanya maisha yao siku zote yaendelee kuwepo na yaendelee kusonga mbele. Hii ndio inamaanisha odhi. Lakini pia maana nyingine ya Kiebrania habari ya nguvu inatumia neno koach, kochi, kochi au koach. Neno hili kochi au koach huonyesha nguvu za kimwili. Sasa kuna nguvu za kiroho ambazo zinatumia neno ozi, lakini kuna nguvu za kimwili ambazo zinatumia neno kochi. Sasa kochi ni nguvu za kimwili, uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kuzalisha mambo, hiyo inaitwa kochi. Lakini pia uwezo wa kiutendaji. Kwa hiyo kuna uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kiutendaji na uwezo wa nguvu za kimwili. Hayo yanaitwa kwa Kiebrania inamaanisha kochi. Lakini kuna neno la tatu katika habari za nguvu Kiebrania inaitwa halali. Halali. Hili halali humaanisha kusifu kwa nguvu. Kumbuka hilo ozi ni kumsifu Mungu kama nguvu yako. Unamsifu Mungu kama ndiye msaada wako. Unamsifu Mungu kama ndiye usalama wako. Unamsifu Mungu kama ndiye mlinzi wako. Unamsifu Mungu, hayo unayafanya kwa mujibu wa kitabu ya Zaburi imezungumza. Lakini hii halali unasifu kwa shangwe, unasifu kwa kelele, unasifu kwa ushindi ambao wakati fulani huenda umeupata. Huenda umeupata. Huenda umeupata. Kwa hiyo haya yanatokea na yalikuwa yakifanyika kwa Ibrania. Hii inakuambia nini? Hii inakuambia kwamba katika safari ya maisha unahitaji nguvu iliyo nje ya uwezo wako. Unahitaji uwezo ulio nje ya uwezo wako. Unahitaji ujasiri ulio juu ya uwezo wako. Unahitaji mamlaka ambayo yako juu ya uwezo wako ili kuweza kusonga mbele, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufanya mambo yako ya kiroho yafanikiwe. Ni lazima Mungu aliyekuumba akutie nguvu. Ni lazima Mungu aliyekuumba akupatie uwezo na ujasiri. Lakini pia neno hilo la nguvu unapolisoma katika Kiebrania, Kigiriki, unapolisoma hilo neno nguvu katika Kigiriki kuna maneno kadhaa. Kuna maana kadhaa, lakini maana ni moja, lakini yana maana, kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwenye habari ya neno nguvu. Kuna wengine waliozoeleka sana kwenye maandiko ilikuwa inaitwa dunamis. Dunamis ni nguvu ya pekee.